Haiumizi pale ambapo unaambiwa wewe uandike diss fulani kwa mtu fulani, afu ije ionekane wewe ndo umeandika hiyo verse?
Inategemea, labda kama ni matusi siwezi kuandika, lakini kama ni vitu tu vya kawaida naandika, kwani nisiandike? Haiwezi kuwa diss kwangu.
Lakini kwenye uandishi wako si kuna matukio mengine yamekukuta juzi kati, nasikia mlikuwa hampo poa na nani na Amber Lulu bwana. Ile ngoma nasikia ilifika tu Amber Lulu ilivyohit kabisa, ime blow up kila sehemu, akawa anapiga mikwanja, kivioo umefungiwa. Sasa hivi vipi?
Maneno ni mengi sana isi, watu wanachimbua, watu wa Mbeya. Noma sana. Still kwamba unajua nilikuwa na uongozi ambao ulikuwa unanisimamia. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanafuatilia mambo mengi sana kuhusu mimi. Mimi sikuwa nafuatilia chochote, mimi ni mtu tu ambaye nilikuwa nafanya kazi zangu na hakikisha tu mpunga wangu unaingia mfukoni. Kwa ina maana wao ndio walikuwa wanadili sana na hivyo mambo. Lakini mimi na Amber Lulu hatuna tatizo lolote. Nao tuko fresh, tunaongea, tunapiga story. Yeah, ilikuwa ni sehemu ya kazi tu. Tuseme ni management zilipishana kidogo. Sio mimi na yeye. Mimi na yeye tuko fresh tu muda mrefu na tunafanya kazi zetu, tunashirikiana hivyo.
Management zilipishana sehemu gani?
Katika makubaliano tu ya ngoma. Ya ngoma kwa sababu ile ngoma ilikuwa mimi ndio mwenye wimbo wa Nimeachika. Of course. Yeah, so wakati tunaachia project, management ya Amber Lulu wao ngoma waliweka katika digital platform zao bila kutushirikisha sisi. Hapo ndio ilipokuwa tatizo. Yeah, ila sasa hivi tuko fresh, kila kitu kinaenda sawa.
Kwa maana yake mlichange ngoma zikawekwa kwenye digital platform zako au bado utaratibu uko vile vile? Bwana ndugu Amber bado ana enjoy na ngoma?
Angekuwa na enjoy kama tungekuwa labda tuna tatizo lolote, basi mimi namba msingi naona karibu hadi leo hii. Yeah, ina maana tuko karibu, kila kitu kiko fresh.
Ileti shida kufanya kazi na wasanii wa kike ambao ni masuperstar kwenye moja na mbili hapa, mtu anaona kama wasanii wa kike wanakuwa na emotions zao za tofauti kabisa. Unaweza kuona siku hiyo ameamua kukununia tu ghafla, wewe ndo unaandika madude pale, mikwanja labda inaweza kaa isitoke. Haujakutana na hizo mbilinge mbilinge kwamba unamwandikia mtu mikwanja haiji afu dude linatoka?
Maise, kwa mimi bado sijakutana nao cause tani watu ambao nimeandikia ngoma hadi sasa hivi bado wengine ngoma zao hawajaziachia, lakini ni zipo wanaziandalia tu project ili waweze kuzitoa. Lakini mimi bado sijakutana na hayo mambo, mtu namfanyia kazi asinipe hela yangu bro. We, oh, asinipe hela yangu.
Inakuwaje siku hiyo ndo umemwandikia bwana Amber dude lingine, Rolex star nichapie lingine, umetia wino pale, anafumua hujala chochote.
Amba mimi mwanangu, alafu waga tunavyoandikia na wimbo mimi na Amber Lulu waga tunaelewanaga tu, ni maelewano tu ambayo yapo kishikaji cause ni mwanangu sana. Kwa hiyo kama akihitaji twende kikazi zaidi tunafanyaga kazi na hawezi kunizingua hivyo kama ambavyo watu wengine wanadhani. Yeah, tunaelewana sana.